Karibu mpendwa mtazamaji, tusikilize tafakari ya neno la Mungu. Na leo ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Na kwa kweli tafakari yetu leo tutaongozwa na Mwinjili Mathayo sura ya 7 aya 6 hadi ya 12 na 14. Na kwa kweli katika injili hii Bwana wetu Yesu Kristo anaongea nasi akitukumbusha juu ya kanuni ya dhahabu. Na kanuni ya dhahabu inasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Maana yake nini? Kanuni ya dhahabu yanitaka mimi kile ambacho sipendi watu wengine wanitendee, basi na mimi nisiwatendee. Kile kitu ambacho mimi naona ni chukizo, basi nione kwamba ni chukizo kwa watu wengine. Mpendwa mtazamaji, tunaishi katika ulimwengu ambao umegubikwa na ubinafsi. Tunatanguliza umimi. Kila mmoja angependa kujifaidisha yeye, kila mmoja angependa kuona yeye ni bora kuliko mwingine. Imekuwa ni ngumu kumtanguliza mwingine, kutanguliza mahitaji yake. Leo Bwana wetu Yesu Kristo katika andiko hili, katika somo hili na katika kanuni hii ya dhahabu ananikumbusha ya kwamba yale ambayo mimi ninapenda, ninayafurahia katika maisha yangu, basi nijue kwamba na mwenzangu katika ubinadamu wake anayafurahia hayo, na hivyo nifungue moyo wa kuona kwamba hata huyo mwingine mwenzangu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, ambaye ana matamanio mazuri kama ya kwangu, angetamani kupata kitu kizuri kama vile mimi ambavyo ningependa kupata kizuri vile vile. Kumbe tuachane na huyu mdudu ubinafsi, tuachane na huyu mdudu ambaye pengine anatumeng'enya na kufanya tushindwe kupiga hatua hata katika maisha yetu. Kama tukiondoa roho hii ya ubinafsi, tukamtazama mwenzetu kama ambavyo sisi tunajitazama, kwa hakika tutasaidiana, kwa hakika hakutakuwa hata na mahangaiko ya hapa na pale. Hatutasikia wenzetu wameshindwa kupata hata chochote, wameshindwa kupata hata mkate wa kila siku, kwa sababu tutakuwa tunajaliana. Kumbe kujaliana kwa anza pale ambapo tunajifunza kwa Kristo ambaye leo anatufundisha kanuni hii ya dhahabu. Basi nimuombe basi kila mmoja wetu kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aweze kutambua kanuni hii na kuiishi kanuni hii, ili basi dunia yetu kila mmoja aone furaha na ajisikie kwamba ni mtoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.